Aaron, tell the king of Egypt, let my people free and worship me. If not, I will bring locusts all over the land, and I will destroy everything on it. God spoke to Moses and Aaron, tell the king of Egypt, let my people free and worship me. If not, I will bring locusts all over the land, and I will destroy everything on it. Yes, my Lord, we will go. All our children, we must go. All our livestock, we will go. Worship God alone. Yes, my Lord, we will go. All our children, we must go. All our livestock, we will go. Worship God alone. Then Moses and Aaron went to the king of Egypt. How long will you deny to submit to God? Let my people go and worship the King of the Kings. Serve the living Savior, the creator of the world. Then Moses and Aaron went to the king of Egypt. How long will you deny to submit to God? Let my people go and worship the King of the Kings. Serve the living Savior, the creator of the world. Yes, my Lord, we will go. All our children, we must go. All our livestock, we will go. Worship God alone. Yes, my Lord, we will go. All our children, we must go. All our livestock, we will go. Worship God alone. Yes, my Lord, we will go. All our children, we must go. All our livestock,
Ombi langu mchana wa siku ya leo, no matter your ugly situation, just fix your eyes upon Jesus and he will turn it beautiful at that beautiful gate. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa tupate ombi ili tuweze kumaliza programu ya wakati huu. Tusimame. Kwa wakati huu tunaangalia Kalvari, tukijua ya kuwa tukiangalia pale mambo yote ni sawa. Pia tuwezeshe tuweze kuwa na mwanga wa kuangaza kwa watu wengine ili wanapotuangalia wakuone wewe Yesu Kristo. Tuna mahitaji yetu tofauti tofauti, tunaleta hali zetu zilizo mbaya mbali miguuni pako, uweze kuzibadilisha ili ziweze kuwa nzuri, na hata zinapokuwa nzuri utupatie nguvu ili tuweze kuguza wenzetu pia, hali zao ziweze kuwa nzuri na kukukaribia. Tuwezeshe ili tuwe na moyo wa kusaidia wenzetu na kuwapatia mkono wa usaidizi katika hali zao ili waweze kuinuka na kuenenda pamoja nasi tunapoeneza injili yako. Huwa nasi tunapoenda katika chakula cha mchana na tunaporudi kwa ajili ya kipindi cha afternoon, uwe kiongozi wetu na utulinde. Zaidi ya yote, tunaweka watoto wetu mikononi mwako wanapoendelea kujitoa ili kuweza kuenenda kuhubiria wengine. Zidi kuwapa nguvu, zidi kuwabariki, zidi kuwafungulia hata katika masomo yao pale shuleni, ili waweze kuongoza hata kuwa mwangaza kwa wale wengine, hata kwa walimu wao. Kuwa nasi na utuongoze, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.